Akipiga sipokei. Yenyewe najipokea, naanza kusikia sauti, tena loud speaker. Sijaigusa mimi, nakaa huko naiacha kule simu, naisikia loud speaker yenyewe inaongea. Kasema Mungu wangu. Basi baba akanambia basi kwa sababu hiyo ngoja kwanza. Baba akaenda kusajili laini huko Arusha, akanitumia tena laini nyingine ambayo aliipeleka kwa mtumishi ikapate kuombewa, ikaombewa, akanitumia laini nyingine ndio niweze kutumia na laini hiyo kuwasiliana. Basi nikakaa, hali ikazidi kuwa hivyo. Ukikaa mara umetokewa hivi. Sasa siku hiyo nikaona wamekuja kwenye kama wanavyokuja kwenye maombi, sijui wenyewe ibada. Akanifunga, anafunga kitambaa hivi na kikataa kile kitambaa ni chekundu, ananifunga hapa kichwani. Nikawa nakikataa na kitupa. Baadaye niliota hivyo wanakuja yani kwenye ndoto, wananivalisha vitambaa, kuna vitu wananivalisha kama matajitaji, yani yanakuwa vinyago vya kutisha tisha. Nikawa nakataa natupa huko. Sasa nimeamka asubuhi, naangalia kile kitambaa kilikuwa kimetupwa meza kwenye kochi, sijakiona. Sasa hiyo hiyo anaingia binti yangu ameshika kitambaa kile kile ambacho nimekiota kwenye ndoto. Nikamuuliza kitambaa hicho umekitoa wapi? Akaniambia hamna, nilivitoa hapo nje kwenye vile vitambaa tunavyoshoneaga makanyagio, kwa sababu mimi naenda kwa mafundi nachukua vitambaa vile tunashona yale makanyagio ya mlangoni. Tunamfundisha binti yangu, na kuna wakati vinakuwa vinatusaidia kujikimu. Akasema alivyoenda kwa fundi ndo alikusanya vile vitambaa pamoja na kile alikitoa huko. Nikamwambia hicho kakitupe. Akaondoka akaenda kukitupa. Yeye akaondoka shule, mdogo wake akabaki. Nimekaa, mdogo wake naye baadaye anakuja na kitambaa kile kile. Nikamwambia hicho kitambaa umekitoa wapi? Nimekitoa hapo mlangoni, akilete. Akanipa, nikasema kitambaa hiki cha kichawi, kitambaa cha kishetani hiki. Nikasema nichukue, nikatafuta kisu nikikate, nimekakosa kisu. Kichana hivi nimeshindwa, ni kigumu. Nikasema sasa hiki nikichome moto. Nikachukua kibiriti na washa, njiti inazimika. Nikasema hapana, na ngoja nikiweke. Nikachukua mafuta taa. Nikatoka naenda dukani nichukue mafuta taa nikimwagie. Nimeweka pembeni ya mlango tu hapo. Nimerudi sijakiona. Kitambaa kile hakipo. Simu inaita, napokea, nilijua tu ni nani anapiga. Anasema kama kitu hutaki lazima uchome moto. Kama kitu hutaki si unaachana nacho. Basi ile hali ikawa inanikosesha amani. Kwamba mimi napitia wakati mgumu, kuna wakati nashinda na njaa. Anaambia sasa, anapigia simu, njaa jinsi inavyouma sasa hivi hapo, unajisikiaje hapo sasa hivi? Kama umezidiwa nikutumie pesa ukanunue chakula au nikuletee chakula. Hapana. Haya sawa. Wewe komando, endelea kuwa, nataka nione uvumilivu wako. Utafika. Hata hivyo kuishi kuwa na mtu mvumilivu kama wewe ndio kitu ambacho tunakitaka. Kama unaweza kuvumilia utavumilia mengi wewe. Inaniuma kweli. Siku hiyo ndo nimetoka kule kwenye kazi. Hela ndo hamna kama hivyo unavyokuwa hamna, na uhakika wa kupokea ule mshahara hamna, mpaka nikakata tamaa nikaamua kuacha na habari za kwenda kule kazini. Kwa sababu nimeshafuatilia, naenda tuna kazi, ukienda wanakupa unafanya, hata ile posho, hata nauli wa kukupa hamna. Na hiyo ikawa sio kwangu tu, sasa ikafikia mpaka kuna baadhi ya wafanyakazi wengine pia ikawakuta kama hiyo hiyo. Kwa hiyo nikasema tu Mungu atanisaidia, kama ni riziki yangu nitapata. Japokuwa sitaacha kufuatilia, lakini ile kwenda kila siku nashindwa, napoteza nauli afu sipati faida yoyote, bora hata hiyo nauli ningeitumia kwa ajili ya kuendesha maisha yangu. Nikaacha. Nikaanza kukaa nyumbani na tafakari cha kufanya. Nimekaa siku hiyo, ilikuwa saa 2 usiku, watu wangu wamelala. Nasikia tu yani kana kwamba kama maji yanamwagika sehemu, kama ile water falling, yani vile maji yanavyomwagika kwenye shamba. Sasa ndani hapa ni wapi? Nikasema wewe nilale. Nikazima taa. Nilivyozima taa, nikaona ukutani kuna maandishi yametokea makubwa kwenye kule juu kwenye ukuta pale. Baadaye naona ukuta kama unataka unachanika.
Kama ufa alafu unachanika. Yaani kama sehemu ya kitambaa umeingiza alafu kitu kama kinavuta kutanua ile sehemu.
Maandishi yalikuwa ya lugha gani?
Sijui lugha gani. Yaani yameandikwa andikwa, yale yalikuwa sio ya Kiarabu. Yaani kasio katika lugha niliona tu, yaani maandishi maandishi tu yameandikwa andikwa, michoro. Mimi nikaendelea kuangalia. Hii ni nini? Moyo wangu ulikuwa unashtuka sana. Baada ya hapo nikaona kwanza, nikaona kama manyoya. Kama unajua manyoya au umeshawahi kuona paka anakuwa na manyoya fulani yale, zile kama za paka zile ndefu, lakini yenyewe ilikuwa ni ndefu sana.
Sharubu.
Baadaye naona hivi, naona kitu kama kinatokea. Baadaye naona kadri muda unavyozidi kwenda, likatokea kichwa kikubwa cha mnyama wa kutisha, yaani kama ni nyoka, yani ni mdomo wake ni mkubwa, alafu kama sehemu yenye pua sio kama hizi za kwetu, ni vitundu tu hivi, ni vitundu. Alafu nikaanza macho yake akifumba hivi yako kama na magamba magamba kama ya samaki, akifumbua hivi unaona katikati hiki kiini si kimcha duara chenyewe kimekaa kama kwa mstari hivi, ni kinatisha. Yaani hichi kiini cha kwetu si cha duara, chenyewe kiko kimstari hivi. Sijui nikueleze, kama unavyoona chupa ndo kiini kilivyokaa hivi. Hicho hicho kiini ndo kiko hivi hivi, yani hivi kwa hivi. Kitu kikubwa kinatisha. Niliogopa nikaogopa. Sasa hivi narudi nyuma, narudi nyuma, na chenyewe ndo kinazidi kusogea. Mwanzo nikaona kama kinakuja kwangu. Nikasema Mungu naomba nisaidie. Hiki mimi nakuja kama ni mdudu huyu anakuja kunimeza mimi leo nakufa. Moyo unaenda mbio, naogopa. Baadaye hata akuja kwangu nikaona kinageuka. Kinaelekea upande wa watoto pale kitandani. Yaani nikasema Mungu nisaidie, watoto wangu wanakufa. Nikarukia pale, yani nilipata tu ujasiri wa kuruka pale papo, nikaruka pale. Najua tu na nilivyowarukia niliwadondokea kabisa. Yaani mpaka kile kitanda kilichaga ile ilifyatuka kabisa pale. Lakini wala watoto bado wamelala. Ninavuta watoto wangu, namvuta ule mkubwa ni mrefu, kile kitu kinazidi kuja tu. Kinazidi kuja tu. Nikasogea, naamsha, yani amke angalau hata wanishike tusaidiane kusogea, hata tuufikie mlango tutoke nje, hamna. Watoto wote hamna hata mmoja, wote wamelala. Yaani nikaogopa, nasema Mungu, yani niliita tu Yesu naomba nisaidie. Nikasema Mungu nisaidie, mbona mimi maisha yangu yamekuwa hivi? Hii inatokana ni baada ya kuokoka. Ni nini hiki? Ni majaribu gani? Kweli tulisema lazima tupitie majaribu, hata Yesu mwenyewe alipitia majaribu. Alisema kwamba mpaka kuna wakati alimuomba Mungu kwamba ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kwa hiyo ina maana kila mtu atapitia, mimi si lazima nipitie. Lakini mbona ya kwangu anatisha na kufa hapa mimi? Akasogea mpaka karibu na mimi kabisa hivi. Sasa wakati huo mimi ndo nimeshasema Mungu, kwa vile kama nimekutenda dhambi unisamee, kama ndo jinsi ilivyoandikwa nife kwa namna hii na watoto wangu. Nikaa nimeshakubali, najua mimi nafanyaje? Nakufa. Lakini sijaacha. Sasa Mungu nisaidie. Mungu wangu, Yesu. Na mpaka nikapata nguvu ya kusema Mungu nisaidie. Tuma hata mishale ya moto kutoka mbinguni. Teketeza hichi kiumbe. Yaani nikapata nguvu ya kuomba, lakini sasa nimeshika watoto wangu. Akasogea mpaka karibu. Baadaye nikaona kimeshuka vupa mpaka chini. Baadaye nikaona kinazidi kinapungua. Hana. Basi tukiwa pale chumbani na watoto, tukiwa tumekumbatiana, lakini wenzangu wote wakiwa wamelala, mimi peke yangu ndo nikiwa macho. Nikawa naendelea kumuona yule mdudu akiwa anasogea. Sikuwa na kitu kingine cha kufanya kwa wakati huo zaidi ya kumuomba Mungu, maana nilijua kabisa ndio mwisho wa maisha yangu. Lakini ghafla niliona tu kama kitu kimedondoka chini. Alafu kile kitu kilivyodondoka chini nikaanza kuona kama mkia. Baadaye nikaona kwamba kumbe kile kichwa kilikuwa ni kichwa cha, nikaanza kuona mwili. Baadaye Nikagundua kwamba yule alikuwa ni nyoka. Kwa sasa ndivyo wakati anavyokaa vile nikajua kumbe sasa ndo anajiandaa kwa ajili ya kututafuna vizuri sasa. Nikaanza kumuomba Mungu. Kaanza kumuomba Mungu nisaidie. Kaanza kuita Yesu. Najaribu na huku nawatikisa watoto wangu lakini watoto ni hawaamki. Basi ghafla ikasikika sauti tu, mtu anacheka mle ndani, anacheka. Baadaye kile kiumbe nikawa sikioni tena. Niliogopa mno. Yaani nikawa usiku nilitoka mle ndani baada ya kuona kile kiumbe sikioni, nikatoka hapa kwenye korido ili nitoke nje, nikaogopa, nikasema labda huko nje naweza nikaenda ndo nikakutana nacho. Ngoja nikae hapa hapa huko na waburuza watu, kwa sababu mwingine ni mkubwa kidogo. Kwa alikuwa kuna uzito na hawajaamka bado. Basi nikaendelea pale kumuomba Mungu, tena nikawa namuomba Mungu kweli kweli, kwa sababu hapo ni hatua ya kunusurika kwenye kifo. Mpaka huyu mwanangu mkubwa akaamka. Alivyoamka ananiuliza, mama, mbona tuko hapa nje? Kitu mbona tuko hapa? Basi mimi nikashindwa hata kumwambia kitu gani kimetokea. Nikamwambia tu tuombe, tunatakiwa kumuomba Mungu, hamna kitu cha kufanya zaidi ya kumuomba Mungu. Sasa yeye akawa anaomba, lakini yani hayuko serious kama mimi, kwa sababu hamna hajui kitu kilichokuwa kinaendelea. Basi kwa sikio nilivumilia mpaka palivyokucha asubuhi. Kulivyokucha asubuhi nikaanza kuona kwamba pale nyumbani sio sehemu salama kwa ajili ya watoto wangu. Kwa hiyo nikawaza kwamba kiumbe kama yule akija kuta watoto wako peke yao anaweza akawameza watoto wangu. Basi ndo hapo nilipo kutafuta simu, kumpigia mtumishi mmoja hivi, nikamuelezea, akaniambia subiri kwanza niongee na mtu. Ndio kwa kuna rafiki yangu pia akaniambia sasa kama ni hivyo inabidi muondoke hapo. Hiyo sio sehemu salama kwa sasa, mpaka tutakuja kuja kufanya maombi. Basi mimi nikasema sawa, ndio nikahamisha watoto nikawapeleka kwa huyo rafiki yangu pamoja na mimi mwenyewe. Siku nikiko pale kwa hiyo sehemu ambayo tumekaribishwa sasa, kwa mimi nikaa najipa changamoto kutokana na mazingira, sehemu yenyewe ilikuwa ndogo. Pale wenyewe walikuwa wengi, jumlisha sisi idadi ikawa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo ikawa yani tukawa tunaishi kama tuko ugenini kabisa. Kuna sehemu hafifu hata kwenye kulala ikawa sehemu inakosekana. Tulikuwa tunatandika tu chini tunalala. Ila ikawa ni sawa kwa sababu si tumesaidiwa na hatuna sehemu nyingine ya kwenda kwa wakati huo. Lakini mimi kwa jinsi ilivyokuwa kwa utu uzima wangu nikaona pale, yani kwa mimi kulala pale inakuwa kama sio sehemu sahihi. Kwa hiyo nikamwambia tu mwenyeji wangu, bwana, mimi naomba niwaache tu watoto wao wanakuja, wao wanalala hapa kwa sababu pale ni karibu na kanisani na wao wana tabia ya kufanya maombi kila siku. Kwa hiyo nikaamini kabisa kwa vile pale ni karibu na kanisani na maombi yanafanyika siku zote, itakuwa ni sehemu salama kwa ajili ya watoto wangu. Kwa hiyo mimi nikaona ni bora nirudi kule kule, niwe narudi kule kule kwa sababu kama ile vita siwezi kuikimbia. Hata kama nikiwa nimekaa wapi, wakiamua kunifuata watanifuata tu. Nikarudi, nikaendelea kukaa pale, vile vitu sikuwa naviona. Lakini nikaa naona mara vituko vituko tu, milio. Siku nyingine ukilala usiku, milio kama ya ndege ndege. Unaweza ukawa umelala unajihisi kama uko nje, lakini ukiamka unajikuta uko ndani. Basi kaendelea kumuomba Mungu tu. Baadaye simu zikaendelea za kunitishia kwamba wewe kubaliana tu na sisi, la sivyo unafikiri kule ulikopeleka watoto si hatupajui. Sisi tunapeleka huko, tunaweza tuenda kuchukua watoto wako huko huko na tunaweza tukafanya kitu chochote kile. Hatutaki tufikie huko. Kwamba hata baadaye tutakapokuja kukubaliana Hatutakuwa tunaishi katika umoja mzuri ikiwa kama sisi tutakuwa tumeshadhuru familia yako. Ni vyema tu ungekubali kwa hiari yako, hivi vitu vingeendelea vikaisha. Sasa mwanzo nilikuwa naogopa sana hata zile simu kujibu jibu, lakini baadaye nikaanza kupata ujasiri kwamba hapa mimi hii vita ni ya kwangu, hata nikiogopa kujibu, hata nikiogopa kufanya nini, nikaanza kujibu. Yaani nikajiwekea kwamba bwana, liwalo sasa hivi na liwe. Kwa sababu kwanza nilipata somo kwa mtumishi mmoja akaniambia kwamba hapa kutokana na hali jinsi ilivyo hapa, hata ukikimbia hata ukifanyaje, afu kifo huwezi kukikimbia, lazima kila mtu atakufa. Yaani utakufa tu, ila ipo siku utakuja kufufuka, utaenda mbinguni. Kwa hiyo je, umekufa katika mazingira gani? Ukiwa umekufa katika mikono ya shetani, kuna kitu kufufuka kwenda mbinguni? Hapo kitu hicho kinakuwa nini? Hamna. Kwa hiyo utakavyokuwa umefia katika mikono ya shetani, ujue moja kwa moja unavyokufa unaendelea kwenda kwenye jehanamu moja kwa moja. Kwa hiyo kufa huwezi kukimbia. Basi nikamjibu nikamwambia, kwa nini imekuwa mimi kila siku na mimi nimeshachoka kuwavumilia, kwa nini msiniache na maisha yangu? Mimi sio mtu mwenye pesa, sio mtu mashuhuri, sio mtu maarufu, sina elimu ya kutosha. Kwa nini mnanifuatilia mimi? Kwa nini ni mimi? Na mimi nimewakosea nini? Akaniambia basi maswali yako yote nitakujibu jioni. Basi akata simu. Wakati huo nimeletewa laini nyingine ya simu sasa, kwa sababu baba aliamini kwamba ile laini kwa vile labda namba ile wanaifahamu, aliamini kwamba akiniletea laini nyingine nitakuwa wanipigii simu. Lakini naye kusaidia kitu. Hata baada ya kupewa laini nyingine simu ziliendelea kupigwa. Basi nikaa naishi maisha ya kuwa na wasiwasi, ni mtu nakuwa mtu mwenye kuogopa. Na kingine kikaa kitu, nikaa na hali moja ambayo hata nikienda katika kundi la wenzangu kwenye kufanya hata kama ni kazi, wale wenzangu wana ile wanakuwa wananikataa. Ukifika sehemu tu bwana, unawasalimia habari za saa hizi, anaweza akakuitikia mmoja tena kwa sauti ya chini. Wengine wakwambia kabisa, leo hatuwezi kufanya kazi na wewe, katafuta sehemu nyingine. Yaani bila sababu yoyote. Kwani jamani tatizo liko wapi? Tumeshatafuta watu wengine, hatutaki kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo ikawa ni kukataliwa kila ninapoenda. Ile hali ikawa inaniumiza sana. Kile kule nilikokuwa, hata wale niliokuwa nafanya biashara nikawa nawadai pesa zangu, nikawa nikienda, yaani hamna mtu ambaye sina hela, yaani sasa mimi mwenyewe na matatizo yangu mengi siwezi kukulipa. Sasa hii ni biashara tulikuwa tunafanya. Mimi ninachokifuata ni haki yangu. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa hiyo ugumu ndio ukaanzia hapo katika swala zima la utafutaji. Toka hapo nikapigiwa, nikaenda kazini, wenzangu wananipigia simu, mshahara umeshatoka, wewe umepata? Hata message kwenye simu sijaona. Kuna wakati nikajifariji labda inawezekana message huku benki hawajaniingizia, lakini hela kwenye account itakuwa ipo. Naenda benki nakuta empty. Nafuatilia. Basi nikaa nimechoka, ile hali na uchumi ukao umeyumba, umeyumba. Hata pale sehemu ambako nimekaribishwa kwa mara ya pili, yule mwenye nyumba ambaye alinikaribisha alikuwa amenisaidia tu, bado akaanza kunisumbua. Bwana, nitakusaidia mpaka lini? Kila siku mimi nakusaidia tu. Wewe na wewe unajiongeza, utoe hela kidogo. Basi nikawa napitia wakati mgumu. Piga simu nyumbani, mtu msaada mwingine mkubwa alikuwa ni wazazi wangu, yani baba. Baba naye huko ndo analalamika, kazi zake haziendi, biashara huko, yani hali mbaya nyumbani mpaka wanalala na njaa. Yaani kila ninapogusa kusema hapa nihitaji msaada panakuwa pagumu. Nikaendelea kuteseka hivyo hivyo huko naendelea kumuomba Mungu. Yaani ikafikia wakati hata ile shilingi 2000, shilingi 3000 nakuwa na kosa ya kumsupport yule mtu ambaye nimemwachia watoto. Kwa hiyo ikawa kama vile nimempa mzigo mkubwa. Huku sasa wakati naendelea kutembea tembea, nikaendelea kumuona rafiki yangu mwingine ni mchungaji anaitwa Pastor Esther.
Yeye alikuwa ni mwalimu wa mwanangu huyu mdogo. Baada ya kuona sasa mtoto haendi tena shule, anauliza mbona mtoto haji shule? Vipi, tatizo liko wapi? Hapa kweli nadaiwa ada miezi miwili, lakini sio sababu ya kusababisha mtoto asije na shule. Kwa nini haji shule? Basi ikabidi tu nikae chini naye nimuelezee kuhusiana na mimi changamoto ninazozipitia. Ndio akaniambia basi haina shida, watu kama hao mbona walisha kuwepo wengi na Mungu ameshawainua, hivyo vifungo vikafunguliwa, tumwamini Mungu tuombe. Basi tukaomba, yeye akaondoka na mimi nikaendelea na shughuli zangu. Kesho yake akaniita, ndo akaniambia kuna mtumishi wa Mungu uje huku. Basi akaniambia kuna mtumishi mmoja wa Mungu ambaye ni mtumishi ambaye ameombea watu wengi na wengi wamefunguliwa, njoo nikupeleke. Basi na mimi ndo nikatoka pale. Siku hiyo ilikuwa siku ya Ijumaa, nikaa nimefika mpaka kwa huyu mtumishi wa Mungu tena kwa kupewa nauli. Yaani ule Pastor Esther ndo alinipa nauli ya kwenda mpaka kwa huyo mtumishi ambapo anaitwa Apostle Kennedy. Nikiwa pale kwa Apostle Kennedy nikaongea naye, nikamuelezea kuhusu matukio yote yaliyotokea kuhusiana na mimi, jinsi ambavyo nasumbuliwa na hivi vitu na mpaka hatua niliofikia sasa hivi. Basi yule apostle akasema tuombe. Tukamuomba Mungu kwa muda mrefu sana. Basi baada ya hapo mimi nikaondoka. Lakini hapo nilivyoondoka pale kwa siku hiyo kweli namshukuru Mungu, ilikuwa ni siku ambayo nililala tu, sikupata usumbufu wa kusumbuliwa na kitu chochote. Ile siku baada ya kutoka kwa yule Apostle Kennedy. Kwa hiyo sikusumbuliwa na kitu chochote, nikaa nimelala tu usiku, nimeamka, nimeshtuka, ila kwa sababu sikuwa najiamini, nikaa nashtuka shtuka, lakini sikupata tatizo lolote. Ile hali ikaenda wiki nzima kukiwa na amani. Basi tukaendelea kumshukuru Mungu na kuendelea kufanya maombi, lakini sana Apostle naye akawa amesafiri kwenda huko Arusha kwa ajili ya kazi ya kumtumikia Mungu. Alienda kule kwenye mlima wa maombi. Mimi nikabaki nikaendelea na shughuli zangu. Kwa changamoto bado ikaendelea kuwepo kwenye swala la uchumi. Nikawa yani kazi ndo sipate, yani sifanyi, hata kama nikifanya kazi ya mtu kupata ile hela ambayo ni malipo ya kazi nilofanya inakuwa ni changamoto. Basi nikaendelea kuteseka hivyo hivyo huku nikisaidiwa shilingi 1000 2000 na watu majirani, saa nyingine kule Arusha wakipata kidogo wananitumia, maisha yanaenda. Ikafikia wakati hata wanangu wakashindwa kwenda shule kwa sababu ya nilikuwa nakosa ile nauli. Kuende shule nauli nakuwa sina. Basi sasa ikafikia siku Apostle akanipigia simu akaniambia kwamba unatakiwa, kwa sababu sasa hivi ule usumbufu wa wale watu umepungua, uanze nani ukatoe ushuhuda ili tuweze kumshukuru Mungu, kwa sababu haikuwa kazi rahisi mpaka kufikia hapo, ni Mungu mwenyewe ametenda. Kaambia sawa. Basi tangu nilivyopigiwa ile simu na kuambiwa kuhusiana na swala la kutoa ushuhuda, ni kama vile nimejaribu kufufua kitu kingine. Na ndo hapo sasa siku hiyo nikapigiwa simu na Pastor yule Daniel kwa ajili ya kujiandaa kufanya kipindi, yani kipindi hiki ninachofanya sasa hivi. Nikaambia sawa, kwa hiyo nikawa nipo tayari, lakini sasa nikawa nashindwa tu kutokana na kule nilikokuwa ni mbali na sehemu ambayo inayotakiwa kufanya hiyo interview ni tofauti. Lakini tukasema tutafanya hivyo hivyo kwa sababu Mungu yupo atatusimamia. Siku hiyo nikiwa nimelala nimemuomba Mungu, baada ya kusali nimelala, naamka usiku, tuseme ile ni asubuhi kabisa. Na yani kila ninavyolala nimehisi kwamba niko sehemu ngumu. Wakati nilala kitandani Pale kwenye godoro ni soft, lakini ile sehemu ambayo nimejikuta siku ile naona ni pagumu sana. Hapa mbona ni pagumu kiasi hiki? Niko katika mazingira gani? Nafumbua macho naona watu wengi wanatembea, wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi. Nikashtuka sana. Yaani nikatamani kupiga kelele kwamba mimi huku nimekuja tena wapi? Baadaye nikakumbuka kwamba mimi nina vita na watu wa Freemason. Kwa hiyo inawezekana wale Freemason ndio wamenileta huku. Nikaendelea tu kumuomba Mungu. Mungu nisaidie. Nitakuwa naishi maisha haya kunyanyuliwa, kupelekwa huku mara baharini, mara huku sokoni, mara mpaka lini mimi? Na nimekosa nini mpaka haya yote mimi ananikuta? Basi nikakaa pale nitafute simu ili nipige kuomba msaada, simu sina. Nimekaa nikatembea kama hatua 5 tu. Nikaona hela shilingi 1000 chini. Basi nikaomba Mungu, nikamshukuru Mungu, nikaichukua ile shilingi 1000, nikaenda mpaka stendi. Na pale ndo nilipatambua kwamba pako ni sehemu gani, ni maeneo ya ni kama Kariakoo, kuna sehemu wanaita kama ni Gold Star. Ndio nilipatambua baada ya kutembea kidogo.